Okay.
Akakaa mpaka kwenye uganga, rafiki yangu Besi alikuwepo pale, nikaenda mpaka kwake, tengeneza mazingira fulani, nilibwaga basi vitu tengeneza, tukaenda, akaingia kwenye ile nazamaga kwenye ulimwengu wa nini wa mapepo majini, naona kabisa hapa, naona kabisa kinachoendelea.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona, mimi nimekutana kabisa mpaka na majini kabisa hivi naliona.
Okay.
Nimekutana nao.
Okay.
Nimekutana mpaka hata na waliokufa kabisa nakutana nao. Si ilikuwa inakuwaje Mungu mpaka naona vile vitu.
Yeah. Okay.
Kabisa kabisa unaona kabisa hata naongea hapo hawa.
Mm.
Alafu nashangaa tena. Wameenda hivi wamepotea.
Okay.
Yaani mtu anakuja kabisa nyumbani mtu aliyekufa na unamuona kabisa. Lakini wazee hawamuoni yeye.
Anakuja. Kwa nini anakuja?
Sijui mimi, hata mimi baba naye nilimuuliza kabla hajafariki.
Okay.
Kwa nini amekuja Ukieve?
Okay.
Alikuwa anaitwa Kieve.
Yeah.
Na natoka kuuza mafuta nakutana naye hapa, naenda yuko hivi na najaribu kumsogelea mtu. Namuona kabisa kile na utembea yake, na nafika mpaka nakuja nyumbani kabisa naona. Lakini pale wamekaa wazee wako nyumbani na njia iko hapa hapa, namuuliza mgeni aliyekuja yuko wapi?
Mm.
Mgeni? Yupi?
Mm.
Ene ikapita.
Okay.
Lakini neema ambayo nasema kwa nini ilishindikana ni kwa sababu Mungu aliamua kuachilia neema mwenyewe ya uponyaji juu yangu.
Okay. Yeah.
Amen.
Amen.
Na hata magonjwa baadhi ilitokea magonjwa mbalimbali nyumbani.
Yeah.
Toka nilipopona sasa, si tete kwanga surua, mimi kunipata ilikuwa ni shida.
Mm. Okay.
Ilikuwa ni neema tu Mungu aliachilia mwili wangu.
Mm. Mm. Mm.
Mimi hata ningekaa na mchawi kabisa, huyo hapa mchawi ushirikina hapo uganga, mimi sirogwi.
Okay.
Na hata inazungumza mpaka naokoka nasema sirogeki.
Okay. Yeah.
Naamini Mungu kaachia tu protection yake. Kuna vitu vingine ambavyo ningesema niseme na venyewe sio, haitaki kusema.
Okay.
Mimi vimetengenezwa tu automatically.
Okay.
Automatically. Sasa sitaki kusema sasa hivi.
Mm. Okay.
Unaona, si nzuri na yenyewe.
Mm.
Unaona, ni Mungu tu automatically kuzaliwa kwangu.
Sawa. Okay.
Automatically.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Kama ilivyo automatically tu malazi nini nini.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Na ushuhuda ambao naushuhudia mke wangu siku moja, hiyo ni masuala ya imani.
Mm.
Nipataga uvimbe fulani hivi mkubwa.
Okay. Okay.
Katika kupita pita Star Oil hapo, lakini huko tutakuja wakati mpaka baada ya kuokoka sasa safari yangu sasa mpaka nakataliwa na ndugu kunitenga, ndio nasema ni safari.
Okay. Sawa. Okay.
Hapa hatujagusa kwanza sasa wokovu rasmi.
Okay. Sawa.
Tumeishia tu pale nimeanza kwenda kanisani na mke wangu Lakini nilikuwa namalizia viporo vile tulipita pita huko kwenye ushirikina na nini na nini na jamaa zangu washirikina kabisa hivi na mapepo majini na nini na kadhalika na nini na vitu vingi sana.
Yeah. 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 Okay. Mm. Yeah.
Hata nikikabiliana navyo mimi.
Yeah. Yeah.
Kwangu mimi napataga tu ishara, utakuta kwamba Mungu tu anaamua kuniprotect.
Yeah. Yeah.
Tumalize kwenye ushirikina huko.
Okay.
Ila kupaa na Mungu ndio sikuwahi kupaa.
Okay.
Mengine ushirikina wote ndipo kabisa kote huko mimi nimepita nako huko.
Okay. Sawa.
Mambo mengi mazito mazito.
Mm.
Unaona?
Mm.
Basi tukaenda kanisani sasa, nikaanza kupiga kwa mpiga ngoma.
Yeah. Yeah.
Napiga ngoma tu, piga ngoma.
Mm.
Nikakuta kuna kitu kinanisumbua ndani.
Yeah. Okay.
Kinanisumbua, kinafukuta, kinafukuta kile kitu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Nikijua naanza kuwafundisha wale na warekebisha wale wanakwaya.
Yeah.
Walikuwa tu kama si watano, si sita, na warekebisha hivyo hivyo, ikanaendelea.
Okay. Mm. Mm.
Nyimbo nawafundisha nyimbo ya kwaya, naendelea.
Yeah.
Nikakuta kuna msukumo nasema, andika nyimbo zako, andika nyimbo zako.
Mm. Mm.
Nikaanza kuanza daftari, naanza kuandika nyimbo zangu.
Yeah.
Ikaendelea, safari ikaendelea.
Mm.
Sasa shida sawa, nimeandika nyimbo, je, naweza kuimba?
Okay.
Kwa mara ya kwanza naripoti studio moja ilikuwa Mbogo, Dar es Salaam.
Mm. Yeah.
Kule wapo FM alikuwa na studio.
Yeah.
Niliendaga, namkumbuka mpaka producer.
Okay.
Hata nikimtaja jina lakini sio nzuri.
Sawa.
Ila yeye ananikumbuka mpaka leo.
Okay.
Nimeenda kule mimi kwa uwezo wa kuimba, naimba kwa mara ya kwanza.
Mm.
Naimba, wewe sauti yako mbaya, sauti yako ni nzito.
Okay.
Yaani sauti yako ni nzito.
Okay.
Huwezi kuimba. Nikamwambia mbona sasa unawezaje kuimba?
Yeah. Yeah.
Sasa nienda na mtu mwingine ambaye anajua ana sauti nzuri kwamba nisaidie kuniimbia.
Yeah. Yeah.
Alienda na mke wake, nilikuwa namlipa kabisa.
Okay.
Lakini wakanivunja moyo.
Mm. Mm.
Nikasema lakini pamoja na kunivunja moyo, lakini mbona naona kuna msukumo ndani yangu unaosema imba.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Sikuangalia wao.
Mm.
Basi nikaendelea na bidii.
Okay.
Kuendelea na bidii, bidii. Sasa kumbuka tumeokoka sasa.
Mm. Yeah. Yeah.
Maisha ambayo tulipitia mazuri, ambayo nilikuwa na uwezo wa kupata pesa, sherizi, pharmaceutical ufanyeje, nikaacha kazi.
Yeah.
Tukaanza kuuza mapool table yakapotea.
Yakaanzia maboda boda, yakapotea, tuko na familia. Naendelea kupambana kuimba.
Okay.
Naendelea kusogea hivyo katika hatua. Nilitumia gharama nikaendelea, vikapotea.
Mm.
Tukarudi kwenye maisha ya umaskini kabisa tena na mke wangu, ya tabu.
Okay.
Tukatoka huko, tukaamua kuhamia kijijini Mpigi Magoe Mbezi huko.
Yeah.
Tukaenda kupanga chumba kimoja kabisa na mke wangu huyu.
Mm. Okay.
Sema naye ni story ndefu sana hapo. Kutoka kipengele tunakuelekea kwenye story ndefu. Sijui ni saa ngapi sasa hizi. Yani story ndefu inaenda karibu saa 9 kasoro, tujiandae.
Yeah.
Unaona hapo sijagusa habari za wokovu. Kama ulivyosema, ulisema kwamba inawezekana tutarudi na wakati mwingine.
Yeah. Yeah.
Tukaenda kwanza kuishi maisha ya tabu sana sana na mke wangu huyu.
Okay.
Na tayari hapo tulikuwa na watoto kama watatu kama sikosei.
Yeah.
Tuliamua hata mpaka kuwarudisha watoto kijijini.
Okay.
Unaona? Na hapo akawa amefariki hata na babangu, tayari kama amezika baba, amezika mama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikarudisha kwa dada yangu, mwingine mkabidhi huku mwingine huku, angawa tupunguze ukali wa maisha.
Okay.
Na mke wangu alikuwa anatoka huko, kumbuka tumeokoka, na kutoka anaenda kuchota maji, maji yale chini ya kupembua kidogo, chini kabisa yale yanayotokea chini.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Mbali sana, kama nusu saa ndoo moja ndo anakuja.
Okay.
Tulipanga nyumba ambayo unaenda kujisaidia kwa jirani, kwa mwenye nyumba, haina choo.
Haina choo.
Kwa nianza kujenga mwenyewe, kulikuwa tuna karo limechimbwa.
Okay. Okay.
Mama alikuwa hajawahi kupaka mafuta si miezi 6, si miezi 5, sikumbuki zaidi.
Okay.
Losheni kuipaka mafuta. Mama alikuwa tunaishi kwa kuuza bagia shuleni.
Okay.
Mke wangu huyu tulikuwa anaishi bagia, anauza shuleni, tuendelee maisha. Tulibakia na katoto kamoja kadogo.
Yeah.
Tuendelea kupambana maisha, tukapambana maisha, nikawa nafundisha kwaya tu pale, wananisaidia, wananipa mara hela nini.
Yeah.
Bado sijatoka kwenda huko. Naendelea kuimba, napambana, nikipata pesa hivi naimba, naenda studio hivyo hivyo, nasaidia vibaba.
Yeah.
Nika naenda mpaka kuchota mchanga, kukusanya mchanga wa kuuza.
Okay.
Unaona, kumbuka nimeokoka. Nimewahi kuzama mpaka kwenye maji hivi, maji yanafika kiunoni, unachukua mchanga kwenye mto, unaibua juu, unaenda kuuza debe, unapimisha upate pesa. Maisha yakaendelea magumu sana. Sasa wakati nimeacha kazi Star Oil miaka hiyo sasa, kwa sababu ya kuokoka, wokovu ule.
Okay.
Unaona?
Okay.
Niliwahi kufanya kazi sasa kule. Na ndio huko wimbo ulikopatikana, ile melody.
Mm. Okay. Sawa. Mm.
Unaona?
Yeah.
Sasa ilipatikana baada ya kutoka kupita maisha ya tabu, niliwahi kuapply kazi na hiyo ndio Star Oil sasa. Wakati napitia changamoto hizi, tuliweka makubaliano na mke wangu kwamba sitafanya kazi tena kwa mtu.
Yeah. Mm. Okay.
Ni tutamtumikia Mungu tu.
Okay.
Atatuinua kupitia hapa.
Okay.
Sawa sawa. Kumbe shetani anasikia.
Yeah.
Ikakaa tu mwezi wa kwanza, wa pili.
Mm.
Sinapigiwa simu.
Okay.
Miaka miwili imepita.
Yeah.
Niliwahi kuomba kazi sehemu. Naitwa eti kazini.
Umepata kazi?
Eti tena udereva eti. Eti natafutwa mimi miaka miwili, tunaangalia kwenye mafaili nakuta kwamba dereva mimi nastahili.
Okay.
Kumbe tunaweka ni mtego.
Okay.
Mtego shetani anatutega.
Yeah.
Kwa ikaenda mama naambia bwana, hii simu napigiwa eti nahitajika, nimetafuta wiki nzima.
Yeah.
Kweli eh. Kwa hiyo tufanyeje? Tukubaliana. Akasema wewe nenda kazini bwana.
Okay.
Maisha yamekuwa mabana sana.
Mm.
Hata Mungu mwenyewe anajua.
Okay.
Nikamwambia haya, tukavunja ile agano letu.
Okay.
Shetani akasema ona, mlifanya kwamba mimi mtasimama wapi? Tukaenda kule.
Yeah.
Tumeenda kule, nikafanya kazi mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
Mm. Yeah. Mm.
Tukakubaliana na mke wangu, tukaamua kutoka sasa kule, kwa sasa tunapata hata mshahara, tukahamia Kitunda ili tukae sehemu ambayo angalau karibu na kazi.
Yeah.
Kwa hiyo tulihamia hata kabla hata nimeanza kazi, niliamua ili kwa sababu mbali yule siwezi kusali.
Yeah.
Akatumia mdogo wetu mmoja huko Chunya nauli ya kusafisha mizigo.
Yeah.
Kwa hiyo tukaenda tukaamua kupanga pale, tukasema tuwarudishe sasa watoto.
Mm. Okay.
Basi tukatuma nauli waje watoto mjini wasome sasa.
Yeah. Yeah.
Yaani watoto tumewapokea kama leo hii Ubungo, kesho nafukuzwa kazi.
Mm. Mm. Kazi haipo.
Kazi hamna.
Aha.
Ndio wimbo pale nasema kazini nikafukuzwa, eti kwao nimekuwa moto, kodi ya nyumba mimi sina.
Mm. Okay. Ilitokea hapo.
Ilianzia hapo, kafukuza kazi.
Mm.
Narudi nyumbani, mama amechoka, kachanganyikiwa.
Yeah.
Anaambia kama ipo pesa hata kidogo tu nirudi nyumbani kwetu. Kumbuka watoto wamekuja jana.
Okay.
Mimi nafukuzwa kesho yake kazi.
Mm.
Nikamwambia mke wangu, kuokoka ni vita.
Okay.
Haijalishi tumetoka kwenye vita, tumeingia kwenye unafuu. Hii ilikuwa tu danganya toto.
Okay.
Unaona?
Mm.
Tulikubaliana tutamtumikia Mungu.
Mm.
Tumevunja ile agano.
Okay.
Kwa hiyo shetani hapa anapiga, wala usijali.
Okay.
Kama ni mkono wa Mungu hatujui, kama ni mkono wa shetani si hatujui. Vumilia.
Yeah.
Kwa Kuokoka ni kutangaza vita. Akasema hapana. Nikamwambia sikiliza, kuna wimbo mmoja niandika tu verse.
Yeah.
Na nilipata ilikuwa usiku wa manane. Nilikuwa nimelala maana nilikuwa nakesha kule bandarini.
Okay. Mm.
Nikaikuja wazo kwamba hapo atanifukuza kazi. Mambo ya kila siku napingana nao mambo ya ulokole ulokole atanifukuza kazi.
Okay.
Lakini baadaye nikasema heri lawama bwana. Wakinifukuza potelea mbali.
Okay.
Ndio ilikuja message hii.
Mm.
Nikaenda studio kwa Ayubu Magic, ilikuwa hapo Sinza.
Mm.
Nikaandika tu chorus. Tu heri ni heri lawama kuliko kuacha wokovu mimi siwezi. Basi ni heri ni heri lawama kuliko kuacha wokovu mimi siwezi.
Yeah.
Basi maneno ya kuongea sina mengine, nikabakia na neno hilo nikaacha.
Mm.
Na hela sina, nilikuwa napeleka 10,000 nakaa tena wiki mbili, nampelekea tena 10,000.
Okay. Mm. Okay.
Wimbo huo heri lawama.
Mm.
Nilikuwa katika mazingira ya shida, hatuna hela.
Okay. Mm.
Sasa mke wangu kweli akanisikiliza akanivumilia. Nikamwambia kuna wimbo kwa Ayubu nimerekodi studio, sijamaliza hata hela.
Yeah. Yeah.
Ila huyu Yesu aliyesababisha haya mambo haya yote haya. Unajua mimi ni Yesu kwa sababu yeye ndio nilimpokea na mdai.
Okay. Okay.
Ndio nilivyomwambia mama mpaka hata namkumbusha hata mpaka kesho kesho kutwa.
Mm.
Imani yeye namkumbusha. Nikamwambia namdai atanilipa.
Mm. Okay.
Nilimwambia hivyo atanilipa.
Okay.
Basi mama akavumilia.
Yeah.
Huyo nikaenda kumbembeza Ayubu, nilipa sio 40,000 kipindi hicho.
Yeah.
Sasa yale matukio yale anasema naenda nyumbani, yale nilivyofukuzwa kazi
Mm.
na ndugu zangu nilijaribu kuomba msaada, ingawa wapo ndio mmenisaidia, lakini ilikuwa ni changamoto ya kipindi hicho. Sitaki kuweka, nilijaribu kwamba ndugu zangu walikaa mbali na mimi.
Okay.
Walikaa mbali na mimi.
Mm.
Wengine wakasema Yesu wako akusaidie, si nifanye mlokole, wengine rudi kijijini kama maisha yamekushinda. Sijui kama hata wakumbuka baadhi, lakini walisema, lakini walisema kwa nia nzuri, kuniimarisha, kukomaa katika kujitafutia.
Okay. Hey. Yeah. Okay. Okay.
Nilipita sana marafiki zangu ambao nilidili nao ifanyeje, wengine wala hakujali.
Yeah.
Wengine wanasema wewe mambo ya ulokole tangia lini wewe?
Yeah.
Wewe tuendelee na mambo yetu biashara. Naona wale wale.
Mm.
Lakini sikuwasikiliza.
Okay.
Ikapita hatua ngumu sana.
Mm.
Mama alikuwa anashindwa hata kutoka nje.
Okay.
Cha kupika hana.
Mm.
Kudeki chooni tunashindwa.
Okay.
Kukinga maji 50 hatuna.
Mm.
Kodi unadaiwa. Afu kumbuka watoto wamekuja tena.
Changamoto kubwa.
Changamoto kubwa mno.
Mm.
Tunapeleka kituo cha polisi, tunapeleka kwa wajumbe, tunapeleka serikali za mitaa.
Yeah.
Vitu hivi, kesi zote za kwetu sisi.
Okay.
Ashukuriwe Mungu aliyenipa mke huyu mzuri, mvumilivu. Alinivumilia katika tabu zote hizo.
Amen.
Aibu zote hizo akanaziangalia tu, anitazama. Hakudiriki hata kunisaliti hata mara moja.
Amen.
Alinivumilia, alijua kabisa, kwa sababu nashukuru Mungu aliyemuokoa.
Mm.
Alishikilia imani ya wokovu, akasema nitasimama, haijalishi ni miaka mingapi, lakini mume wangu ni huyu huyu.
Okay. Mm.
Tuliendelea kupambana na mke wangu, tunaendelea, tunapambana. Ananivumilia, anaendelea, ananivumilia tabu. Nahangaika huku vibarua nafanya hivi, nabeba mpaka zege mimi, nahangaika.
Yeah.
Nafanya kila kazi ili familia yangu ishi.
Okay. Mm.
Familia yangu ishi. Baba ubaba, nikana simama kama ubaba.
Yeah.
Kumbuka nimeokoka. Kumbuka ngana kusimanga. Kuna wengine mpaka unaogopa hata kwenda kanisani.
Yeah.
Unaposema naenda kanisani, unaona kama vile yani wanaendelea kusema, sasa kanisa kusaidia nini? Ulokole unakusaidia nini?
Yeah.
Hauna lolote. Basi yakaenda maisha hayo, nikakusanya zile story sasa za wazazi, maisha niliyopitia, ndugu, rafiki, kazi, mke, nikaleta kwenye ushuhuda, kwenye wimbo.
Okay. Yeah. Mm. Okay.
Ni heri, ni heri wanadamu hawana wema. Nikaanza kuwasema wale ndugu rafiki zangu.
Okay.
Ndugu zangu hawana huruma, wanadamu hawana wema.
Mm. Yeah.
Nilipoijua ile kweli, nilipompokea Yesu kuwa mwokozi wangu, wazazi wangu wakaja juu sana, ndugu za wakaja wakasema nimechanganyikiwa. Ndivyo alivyosema.
Okay.
Wakasema chagua moja, uhame hapa nyumbani kwetu, amuache ujinga wako.
Mm.
Tuko na wife.
Hey.
Kwa nikakusanya matukio mpaka nyuma, nikakusanya, nikaamua kuyaleta kwenye wimbo.
Yeah.
Leta ushuhuda.
Okay.
Wakati nenda producer na rekodi ya wimbo, maana wimbo nilifunuliwa tu, hata sielewi sababu, kwa sababu saa 8 nimelala.
Mm. Usiku.
Usiku ndio ulipokuja ule wimbo.
Okay.
Ndio nikaunganisha matukio haya.
Mm.
Hayo bwana, tena nakumbuka alikuwepo Joshua Makondeko, walikuwepo Danstan Mtoi wakati natengeneza hata ile beat.
Mm. Okay.
No. Naimba hivyo sasa, ni wimbo gani sasa?
Mm.
Nisaidie nitunyie kunipigia makofi jamani. Samahani hapo nanyenyekea, naogopa waimbaji hapo wakubwa akina ni sasa hivi ni nabii anaitwa Joshua Makondeko.
Yeah.
Na yeye aweza akakumbuka kwamba ndio kwa mara kwanza nikuta studio.
Okay. Okay. Okay.
Walinitia moyo, nikaendelea.
Mm.
Ayubu akasema, sasa ujumbe maana yake nini? Nikamwambia maana yake hivi kwamba wakati mwingine mtu kama umeokoka, mtu anataka rushwa ya ngono, usikubali. Heri uachane na kazi yako, lakini shikilia Yesu. Mtu anataka kutoa rushwa hivi hivi, heri ndio maana yake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukitaka ufanye kole, akanitia moyo naye ndio tukachanganya tukaweka ujumbe.
Okay.
Dada mmoja akajitolea kuniimbia korasi, si mwingine akaniimbia korasi.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Basi kipindi hicho ndo anahiti Christopher Mwangira, rafiki yangu, tulikuwa tunafahamiana kipindi sana.
Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Hata sasa tuko naye hapa.
Ndio.
Unaona? Basi ikapita ukaimba wimbo, nikaupanga. Ayubu akasema, sasa nataka kumixije wimbo, nikamwambia nataka kuanze sauti peke yake kishindo kabisa kuonyesha heri lawama.
Mm.
Alafu ndio uje muziki hivi. Sasa inakuwa na maana gani? Nikamwambia usijali, usiangalie wengine wamefanya nini. Mimi sitaki kuangalia wengine wamefanya nini. Leta story yangu, ujumbe wangu kae hivi.
Yeah.
Ukapanga ukapangika bwana.
Okay.
Si ukatoka.
Yeah.
Ulivyotoka ule wimbo, mafuta yake yaliyotoka ule wimbo yalikuwa kipekee.
Yeah. Okay.
Praise Power ule wimbo alikuwa anaucheza Kasau ni mtangazaji mmoja tu.
Mm.
Sijui naye alikuwa na mdudu gani. Wote kila mtu anacheza wimbo hata umwambii.
Yeah.
Nikashangaa wimbo unaenda unaenda unaenda. Nika naimba naimba naimba, nikiimba tu kanisani hivi.
Mm.
Natoka na 50,000, 100,000 mpaka 200,000.
Okay.
Niendaga kwa Gwajima pale nikaimbaga, nikatoka na laki ngapi sijui.
Mm.
Kila nikiimba nabarikiwa. Kumbe Mungu anagusa mioyo ya watu, ule shuhuda.
Okay. Okay. Okay.
Ili baraka zile ziende nikahudumia familia.
Okay.
Kwa hata kama nitunza nahudumia familia.
Yeah. Mm.
Wewe tunza nahudumia. Kupitia ile albamu nahudumia mpaka tunanunua kiwanja, mpaka tunalipa kodi. Na mama maisha yakaanza kubadilika. Mama alisahau kabisa habari za kwenda tena kwao.
Okay.
Tukaendelea maisha mpaka tunapata kiwanja, mpaka tunahama, mpaka tunafanyaje, mpaka ikaendelea, ikaendelea, ikaendelea.
Yeah.
Maisha yakaendelea.
Okay.
Tukafanikiwa zaidi.
Yeah.
Mengine hapo nimerukaruka sababu ya wokovu, mengine huku mbele mbele ndugu zangu ilikuwaje kaje, sitaki kuwasemea na wenyewe ni ndugu.
Okay.
Ni marafiki nao ni ndugu, sitaki kuwasema kwa sababu wapo, ni ndugu zangu wapo.
Okay. Okay.
Siwezi kusema sana itokaje tokaje ilikuwaje kwaje au ndugu zako.
Mm.
Ilikuwaje sana sana hawa hapa ni marafiki hapana.
Mm.
Sitaki kuwazungumzia huko sana, lakini ilitokea hayo.
Okay.
Ikatokea nyimbo ikafanikiwa kwa nafasi kubwa.
Mm.
Ikaanza kusikika. Nikaanza kupata kibali.
Okay.
Nikaanza kuendelea, nikaanza kusogea. Tukasogea, tukasogea, tukasogea. Nashukuru mke wangu alinisisitiza kitu kimoja. Nadhani nizungumza hata pale wakati tunakutana, nikamwambia Mwanza hii kwa mara ya kwanza mimi naalikwa ilikuwa ni Mwanza.
Mm.
Na alinialika Magike.
Okay. Okay.
Na aliniuliza kiwango. Lakini kualikwa kabisa, kualikwa kama mwaliko kutoka mkoani ni hapa Mwanza Magike.
Okay.
Lakini kualikwa kama mwaliko nilianza na Winners Chapel wako Banana.
Okay.
Waliniuliza unataka shilingi ngapi? Wakati ananiuliza mkango anapika hapo.
Mm.
Anasikia wakati nabishana nao.
Okay.
Kubishana kwetu ilikuwa ananiambia niseme shilingi ngapi naenda kuimba.
Okay.
Mimi nasema sijui.
Okay.
Akasema useme. Mke wangu akaniambia, akaninong'oneza akasema usiseme kiwango chochote. Wewe waambie wenyewe watakachokubariki ni hicho hicho.
Okay.
Ndicho Mungu alichonipa nafasi ya kipekee na alichonipa mama mke wangu, mama watoto,
Yeah. Yeah. Yeah.
neema ya kusimama, nisiwe mtu wa viwango,
Mm. Yeah. Okay.
nisiwe biashara. Akasema neema ulionayo
Yeah.
umepewa na Mungu, wacha waseme wenyewe.
Yeah. Okay.
Wakaniuliza nauli ni shilingi ngapi kuja hapo ina. Nikamwambia kutoka Kitunda hapo ina ni 400.
Mm. Mm. Mm.
Kwenda na kurudi 800.
Yeah.
Ndio nauli hiyo.
Okay.
Sasa sema basi nitakupatia. Nikamwambia niseme nini?
Yeah.
Nyie semeni wenyewe kama mtanipa sadaka yote sawa.
Yeah.
Wakatamka akasema tutakupatia 100,000.
Okay.
100,000? Nikasema asante.
Okay.
Mama ikashangaa, sema atanipa 100,000. Hey, hey, hey. Naona maajabu.
Okay. Hela nyingi.
Hela nyingi.
Mm.
Yaani kwenye huduma tu kuimba dakika 7 napewa 100,000.
Yeah.
Kwa hiyo nikaenda yaani hata sijaimba, kitendo cha kuniona nimefika wakaniletea hela zangu.
Okay.
Kwa naenda nikaimba tu pale nikamaliza, nikaondoka zangu.
Yeah.
Kuanzia hapo mke wangu akanisisitizia usitaje viwango.
Okay.
Ukiitwa kwenye huduma usiende mahali popote ukataje kiwango.
Mm. Mm.
Ila nikaa niko na kanuni tu nzuri ambayo naitumia mimi.
Yeah.
Naitumia kanuni ya kwamba mimi aniambie gharama ya kwenda na kurudi, anipatie anakonihitaji.
Mm. Okay. Mhm.
Kuhusu shukrani sadaka waniambie wenyewe.
Mm. Okay.
Hata mpaka leo kama mtu nimemwambia nilipe kiasi kadhaa, aseme yeye.
Okay.
Nasema ukweli wa Mungu. Kama inatokea na mimi ni binadamu, inaweza ikatokea. Na wengi huwa wananilazimisha niseme. Lakini naambia niambieni.
Okay.
Lakini kama wakati mwingine kikiwa kwa kiwango ambao tukuta masafari na changamoto na familia, najisogeza sema, naambia mtumishi, hebu niongezee tu kidogo sadaka yako basi.
Okay.
Kadiri ulichosema sio mbaya, lakini niongezee basi kidogo.
Yeah.
Lakini siruhusu mimi kwamba huko siji bila milioni 6, siji bila milioni 3, si bilioni 8, hapana.
Okay.
Ila kama ni tamasha natamka, kwa sababu anafanya biashara hiyo.
Yeah. Okay. Ah, kama ni tamasha.
Si anaingiza pesa, ameweka watu waingie pesa pale, nilipe katika hizo nyingine na mimi nigawie, tulipe.
Okay. Ah, okay.
Namtajia kiwango, nilipe kiasi kadhaa.
Okay.
Lakini huduma mkutano, hata nilipo hapo waseme, hata watumishi hao waseme wazi.
Mm.
Hata nikotoka Kilimanjaro ni mashahidi waseme.
Eh,
Hata naenda nao si wapi kule waseme ni mashahidi.
yeah.
Na kama atatokea basi ni binadamu, siwezi kuwa na perfect sana, basi hawatazidi watatu au wanne pengine kama nitasahau.
Okay. Mm. Okay.
Kwa ikaanza hiyo, basi akanitia moyo, mke wangu akanibeba katika maombi, ikaendelea huduma, nikapambana changamoto nyingi ambazo tulikutana nazo safari ya huduma hii, lakini namshukuru Mungu mpaka hapa nimefika wakati huu, hata unazungumza na mimi ni mtu ambaye nimebarikiwa.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Amen.
Bwana amenibariki. Yaani yosema ile sauti kwamba atanilipa, amenilipa.
Yeah. Okay.
Amenilipa, amenizidishia, amenipa zaidi, ameniongezea zaidi, amenitambulisha tofauti na nilivyokuwa nategemea, kanipeleka mbali zaidi na mataifa mengine zaidi na zaidi na kibali zaidi, na mpaka leo hii Bwana ananitumia na watoto wangu wote wanasoma vizuri na wote wako international na wote wanasoma vizuri na sisi tunaishi vizuri.
Okay. Amen.
Tumebarikiwa zaidi ya baraka.
Amen. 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 Unatumia neno umebarikiwa. Umebarikiwa, amekubariki, amekubariki.
Naam, kanibariki afya njema, kanibariki watoto, kanibariki mali, kanibariki pesa, kanibariki vitu vingi.
Amekubariki nini? Mm. Mm-hmm. Okay. Okay. Mm-hmm.
Unavyovijua wewe wabarikiwa.
Mali na pesa. Mali kama nini?
Mali tu kama majumba, mali na kadhalika, mali zingine ukisema kama magari, yote ni baraka zote hizo.
Eh. Pesa kama ngapi?
Siwezi kusema idadi ni nyingi.
Eh.
Asije akanikaba shetani japo hana uwezo huo, lakini nimebarikiwa.
Eh. Okay.
Ni mbarikiwa. Mtu aliyebarikiwa kabarikiwa, anavyo vile ambavyo anastahili kuwa navyo.
Mm. Amen. Amen.
Yaani ukisikia mbarikiwa, anavyo vile ambavyo anastahili watu wale kama waliobarikiwa wengine.
Kuwa navyo. Okay.
Japo havitafanana kama wengine, lakini kabarikiwa anavyo.
Okay.
Kama ana uwezo wa kula mtu asubuhi, mchana, jioni, mbarikiwa.
Mm.
Unaona, kama ana uwezo wa kuvaa nguo ni mbarikiwa vizuri.
Mm-hmm.
Kama ni uwezo wa kwamba hawezi kalia shida tabu kwamba nitaishi vipi kesho, ni mbarikiwa.
Yeah. Mm. Okay.
Kama ana uwezo wa kukaa kwenye nyumba yake ni mbarikiwa. Na kama na wewe ana uwezo wa kununua ndege ni mbarikiwa. Unaona, chombo cha usafiri.
Mm. Okay.
Unaona, hiyo anga ni stage nyingine.
Okay.
Unaona, kama na uwezo wa kuwa na vitu vingine na kama naweza kuwa na kadhalika.
Mm.
Japo baraka zimetofautiana, wengine iko kiasi fulani, kwa mmoja hapo na mimi ni mbarikiwa katika level ya barikiwa.
Hii au hii
Level ya wabarikiwa.
ya ubarikiwa. Ah, okay, sawa.
Ya wabarikiwa.
Amen, amen.
Ninamshukuru Mungu mpaka sasa hivi tunaishi vizuri na mke wangu na tunaendelea na maisha yanaendelea.
Amen.
Mungu ni mwema.
Sawa, umekuwa pia na safari za nje.
Naam.
Zote ni hizi huduma hii.
Ni huduma hii.
Okay.
Nilisaini toka hapa ambapo nimeacha sasa ile Sheriff Pharmaceutical baada ya kusema kuanzia leo Yesu nitamdai atanilipa. Kuanzia siku ndo nilisaini kwamba sitakuja kuajiriwa mahali popote pale duniani kote.
Okay.
Nitajiajiri, nitamtumikia Mungu. Basi.
Okay.
Kwa nikisafiri mahali popote ni ajira ya Kristo ya kutumika kwenye injili ama biashara zangu.
Umesafiri kwenye nchi zipi na zipi kwa ajili ya kufanya injili tofauti na Tanzania?
Uko Malawi, uko Zambia hapo, Kongo, Kenya, karibu na kule wanaita wapi? Wasomali kule wanaita wapi?
Somalia au Ethiopia?
Somalia huko, lakini mpakani kule nikafika kabisa huko.
Okay. Okay.
Nimefika kote, nimepiga injili kote huko.
Ndio.
Kongo, Lubumbashi huko wapi? Nimefika kote, nimepiga injili.
Okay.
Nakuta huko wa Kongo.
Sawa.
Naam.
Wako watu pia wengine hapo wanakutazama. Wengine wapo pia katika mataifa mengine ambao umewahi kufika lakini sio wale, lakini wapo pia ambao wapo kwenye mataifa mengine ambako hujawahi kufika pia, na labda wangetamani pia kuwasiliana na wewe, kujua namna ya kuongea, kama ni kubook, kufanya nini na mambo mengine mengi.
Naam.
Wanakupataje?
Kwa yoyote, kwa mataifa na hapa taifa letu, kimataifa na taifa Tanzania, Afrika yote, Afrika Magharibi, duniani tuseme wote sasa, kwa sababu siku hizi system ziko duniani zote.
Yeah.
Niseme kunipata na nipata tu. Akiingia YouTube,
Yeah.
content yote atakoi view, kama ni mchungaji aingie YouTube kama na smart, a view content yote ile.
Yeah.
Atazame tuseme wimbo wangu wote ule.
Yeah.
Akitazama pale juu imeandikwa call Sifaeli.
Okay.
Namba inaonekana tu call Sifaeli ambayo ni +255 7 19 48 22 23. Plus anzie +255 7 19 48 22 23 au 0719 48 22 23. 0719 48 22 23. Au nirudie tena, jumlisha 2 kodi ya Tanzania 557 19 48 22 23. Anakuwa ananipata tu.
Okay. Na YouTube yako inaitwaje?
Yanaipiga. YouTube yangu inaitwa Sifaeli Mwabuka Official.
Sifaeli Mwabuka Official.
Official. Sifaeli Mwabuka Official.
Okay.
Kuna nyimbo nyingi, nina nyimbo nimeimba karibu content zaidi ya 70.
Yeah.
Zaidi ya 70 naenda mpaka 80.
Zipo kule.
Ya ambayo nimeimba ndio. Nipo nyingi, nyimbo nyingi nilizoimba.
Okay.
Collab mbalimbali na mataifa mbalimbali.
Okay.
Na tunaendelea na injili mpaka dakika hii.
Sawa.
Naam.
Kuna wasanii labda pia ambao tofauti na Tanzania ambao umeshirikiana nao pia kwenye nyimbo.
Naam, nimefanya kazi na Tanzania, nimefanya kazi hapo Marekani kama watu watatu, Canada watu wawili, Kenya si watu wangapi Kenya, si wanne, si wangapi, Kongo, si wapi, nimefanya wengi kusema ukweli.
Okay.
Na wengine wanakuja wanabuki watu wengi sana. Na bado process kama hapo Marekani mataifa tofauti tofauti wanabuki sasa hivi kwa ajili ya kufanya kazi, zingine ziko jikoni tunataka kuzitoa kazi.
Okay. Amen.
Ni wengi sana. Na wanakuja wengine, kuna mpaka huko wapi huko Brazil, si wapi.
Amen. Okay.
Unaona, mpaka hapo wengine wananifuata, wengine wako Uganda huko Nigeria.
Okay.
Unaona? Sasa sielewi hata nitaimbeje kwa lugha zile. Wengine wananiambia niimbe wako wengi kusema kweli South Africa.
Yeah.
Unaona? Naamini wengine watakuja kuona collab huko mbeleni. Wakati mwingine lakini napumzika kwamba inatosha sasa hivi, wakati mwingine nifanye tena kazi yangu afu baadaye tena nakuja kuwapa nafasi. Kwa hiyo nafanya ni wengi sana kazi.
Na hiyo namba iko WhatsApp pia.
Iko WhatsApp, namba zangu zote ziko WhatsApp.
Umetaja moja mbili hapo.
Nimetaja moja tu.
Ah, sawa.
Hiyo moja ndio nzuri, ingine hii ipumue. Hiyo ndio iwe busy kwa ajili ya watu kunifollow ingine angalau.
Ah, okay. Ah.
Naam.
Sawa.
Kwa hiyo tunaendelea na kazi ya Mungu.
Sawa. Sisi tunakushukuru kwa muda wako, lakini kwa hiki ambacho umekieleza hapa.
Naam. Naam.
Tunafanya kazi ya Mungu, kazi ya Yesu Kristo.
Naam.
So tunakushukuru pia kwa hilo, lakini tunakudai.
Karibu.
Tunakudai na tutakuja kesho hapa hapa mapema sana.
Usinidai, sitasema.
Hapana.
Labda tu unataka ulisahau kuniuliza kitu tu kwamba labda nini maono yangu mbeleni, nini nataka kufanya.
Okay. Okay.
Niko na ofisi inaitwa Mwabuka Media, iko Kinyerezi pale.
Ndio. Okay.
Ukiandika tu Kifuru. Kwa hiyo tuko na ofisi Mwabuka Media ambayo tuna sponsor watoto chini ya miaka 10 ambao wana uwezo na kipaji.
Okay.
Tunasimamia kazi yao kuhakikisha kwamba tunakuza ndoto ya watu wenye vipaji.
Haya.
Na ni zawadi yangu ambayo nimeitoa kwa ajili ya kizazi ambacho kinakuja, ili kichipuke, tupandikize mbegu iliyo nzuri.
Okay. Amen.
Kwa sababu nimegundua kabisa wimbi ambao tunaenda nalo sasa hivi, watu wanabadilika, wanatoka kwenye injili halisi wanaenda kwenye injili ya business au pengine yenye kufurahisha mioyo tu ya watu. Ndio tunatakiwa tuwafariji watu, tuwatie moyo, lakini tulenge pia kuhubiri kupitia uimbaji.
Okay. Okay.
Kwa hiyo lengo langu mimi kuwasimamisha watoto wetu wasimame na injili halisi.
Ni vipaji vya aina ipi?
Kipaji ambaye ana uwezo tu wa kuimba nzuri, kuimba tu, ni kuimba tu peke yake, na kuimba ni injili tu, sio kitu kingine.
Ni kuimba peke yake. Okay. Sawa. Sawa.
Naam.
Umezungumza hapo kwamba kuna mabadiliko kidogo katika zama hizi, hasa kwa watu wanavyoizungumza Injili, wale ambao wanasimama, wanaweza kama mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti.
Maprofeti pamoja na waimbaji wote.
Umezungumza kuna ubusiness fulani, umemaanisha nini?
Nasema watu wamepoteza kusudi lililowafanya wawepo, kusudi la injili halisi.
Okay.
Asilimia kubwa sasa hivi watu imeanza kuyeyuka.
Okay.
Kwa nini nikutoa mfano? Ukiingia hata kwenye makanisa mengi sasa hivi utakuta anahubiria habari za kubarikiwa, za kufunguliwa tu.
Mm. Mm. Mm.
Basi hawahubiri habari ya wokovu.
Okay.
Hawahubiri watu wa kuwapeleka habari za kwenda mbinguni, kumjua Kristo.
Okay. Mm.
Ukienda makanisa mengi unaweza kaabudu makanisa sasa hivi nakwambia nenda makanisa mangapi, yani zunguka, unakuta machache. Sisemi yote hapana.
Ndio, ndio.
Na sisemi wachungaji wote hapana. Na sisemi waimbaji wote.
Yeah.
Wapo waimbaji wanasimama kweli, wanamtumikia Mungu katika roho na kweli, kiuaminifu, na wapo wachungaji wanasimama kweli kweli.
Mm. Okay. Mm.
Hata manabii sio kwamba wote, wapo manabii ambao wamesimama kweli, huyu ni nabii wa Bwana.
Okay. Okay.
Lakini wapo ambao wapo kwa ajili tu kwamba angalau wamemwona fulani kafanikiwa na yeye anataka kwenda katika njia hiyo. Mtu katoka ukatumikia serikalini kwa kama miaka mingapi huko kafanya, mwingine anaingia tu kwa tamaa kwamba sasa hii ndio njia rahisi tu kuwekeza pesa zangu nifungue kanisa.
Mm. Mm.
Wapo, lakini wapo wengine wametoka huko lakini walikuwa na wito tu, lakini walizuiliwa tu na Kaisari.
Mm.
Mungu hakuwaruhusu waache kazi. Wakaona alipopata nafasi ya redundancy au kustaafu atumie nafasi ya kumtumikia Mungu.
Okay.
Kwa kuna tofautiana, sisemi wote, lakini wapo watu ambao hata waimbaji ambao wanakuja kwa sababu wamemwona Christopher kafanikiwa, wamemwona Mwangira kafanikiwa, wamemwona Mwabuka kafanikiwa.
Mm.
Na mwingine anasema kumbe uimbaji unalipa.
Okay.
Wamemwona kwamba watu wanatafuta analipwa hivi, anaona na mimi niimbe.
Mm.
Ndio nazungumza hao. Sasa huyu akiingia huko hataingia kwa ajili ya injili.
Yeah.
Huyu ataingia kwa ajili ya kupata kitu.
Okay.
Lakini wapo wamevuviwa kwamba haijalishi amepata hajapata, lakini moyoni mwake hakika moyo alikomtoa Bwana anatumika kwa Mungu kweli kweli.
Mm. Mm. Okay.
Naona.
Yeah.
Kwa hiyo si ajabu kabisa ukiona hata mtu mwingine akasema bila ingize siji, wala usimhukumu.
Yeah.
Na huyu anayesema kwamba Bwana haina shida nitakuja tu, wala usimseme vibaya.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo yapo magrupu tofauti.
Mm.
Naam, hata wapo wachungaji na wenyewe wanakwambia siji bila kadhaa kwenda kuhubiri mkutano wake. Yes, kwa hiyo isikushangaze.
Okay.
Kwa hiyo utajiongeza kwamba huyu alikujaje huku.
Mm. Yeah.
Utajiongeza huyu alikujaje huyu.
Mm.
Unaona? Lakini hatumhukumu pia naye.
Yeah. Mtumishi, Mungu akubariki.
Ni hayo. Amina.
Tumebarikiwa kuwa na wewe na juu ya yote ambayo umetufundisha, umetuelezea hapa pia.
Asante sana. Amen.
Hata watu pia nafikiri wamefurahia na kuna vingi ambavyo wamejifunza sana. Kujipa moyo, kuwa wavumilivu.
Amen. Amina.
Huwa kuna wakati wa Mungu, na yoyote ambaye anapokea wokovu, wokovu huwa hauji kirahisi, kwa sababu unapopokea wokovu maana yake umeruhusu uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, kwenye kila kitu.
Kabisa. Amen.
Sasa adui mara nyingi huwa hakubali, na ndiyo maana atajaribu kufanya vitu vingi sana ambavyo vitakukurudisha nyuma.
Amen. Amina, amina.
Ehe, na ndiyo maana vita haviepukiki kwa wale ambao wanaokoka katika roho na kweli.
Amen.
Wale wanaokoka katika roho na kweli,
Mwelekeze hapo, mwelekeze tu hapo Duncan Boaz. Ndio.
vita haviepukiki katika wokovu.
Amen.
Una ushauri gani pia kwa watu ambao wanakutana na ameokoka lakini anaona mbona wokovu wenyewe vipi bana?
Niseme tu jambo la Mungu, mawazo ya Mungu sio kama mawazo ya mwanadamu, na sauti ya Mungu sio kama sauti ya wanadamu.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Na Mungu anapoamua kumpatia mtu ametazama mbali.
Okay. Mm.
Naweza nikamtia moyo niseme Mungu sio kwamba hakuoni, amuoni, au sio kwamba hakuoni mama, sio kwamba hakuoni hata wewe unapitia magumu.
Okay.
Mungu anajua.
Mm. Mm.
Hakuna kitu ambacho kimejificha kwa Mungu.
Okay.
Kila jambo liko wazi.
Mm.
Na Mungu huyo ameruhusu baadhi ya watu kwa matajiri wafanikiwe, kuna baadhi ya watu wanaishi maskini.
Okay.
Nikajiuliza hata wakati mwingine, mbona watu wema nakufa upesi na wale wabaya mbona nadumu?
Mm. Mm.
Naweza kujiuliza hata rais wetu aliyetoka Magufuli alikuwa na sio watu walikuweka imani jinsi rais wetu, lakini alikuwa ni mwema, watu wamelia sana mpaka leo amsahau.
Yeah. Okay.
Unaona? Lakini unaweza kujikuta kwamba tukaja kumpata rais pengine, sisemi wengine wabaya hapana. Tunaweza kumpata rais mwingine labda pengine akawa tofauti akai, lakini ukashangaa kakaa miaka mingi na akamaliza kipindi chote.
Okay.
Lakini mbona wema hawadumu? Na unao rekodi na wewe hata kwamba wema huwa hawadumu, hawakai sana.
Okay. Mm.
Ndicho nitakujifundisha ikilinganishwa na hicho, hata mtu anapokaa katika wokovu, Mungu analo kusudi la kukufanya pale ubaki kama ulivyo kwanza kwa muda.
Mm. Okay.
Aidha kufundishe, ujifunze, ujue walimwengu, ujue namna ya kumwabudu Mungu.
Mm. Okay.
Ukikomaa akupatie vile unavyohitaji.
Okay.
Kuna mtu hapa katikati anaomba mume, hapati wakati huu. Mungu hajakusudia kumpatia wakati huu.
Okay.
Kwa sababu anajua nikimpatia mume wakati huu atakufa baada ya mwezi mmoja.
Okay.
Kwani umeona ndoa ngapi wamefunga ndoa na wameuana ndani ya mwezi mmoja? Hujaona?
Ipo.
Si ipo. Unaona? Lakini kumbe Mungu ana makusudi ya kuto kukupatia hivi vitu, hata utajiri na mafanikio. Umeokoka ndio na miaka 20, lakini Mungu hajakubariki mtoto. Lakini sio kama ameshindwa na sio kama umetenda dhambi. Mungu analo kusudi kutokupa mtoto wakati huu. Akiingia mtoto wakati huu utabadilisha njia wewe.
Majira.
Utabadilisha njia, utaacha kumtumikia Mungu, utaingia kwenye njia nyingine.
Yeah.
Utaanza kudili pengine na mtoto.
Okay.
Kuna Mungu mwingine anamtegemea Mungu hapo alipo, Mungu anamtegemea mtu hapo alipo. Yaani kama kiungo katika kazi yake. Ni muhimu sana.
Yeah.
Anajua nikimpatia huyu mke, ataanza kudili na mke.
Okay.
Atanisahau. Na ndio maana Paulo akasemaje, ni heri mimi nimejitoa mwili kumtumikia Mungu, hata atakuoa. Lakini akasema, lakini wewe sikushauri hivyo. Ukishindwa kujizuia, oa.
Okay.
Akasema mimi nabaki nimtumikie Mungu. Unaona sasa?
Yeah.
Kwa ina maana kwamba Mungu ana makusudi. Kwa hao watu walioingia magerezani wameokoka, wakaona bado hawajafanikiwa mpaka leo, wangoje wakati wa Bwana.
Okay.
Wale ambao hawajapewa, kuna mwingine wanasema pata pesa tukujue tabia yako.
Yeah.
Hujai kusikia msemo huo?
Upo sana.
Pata pesa tukujue tabia yako. Kwa hata Mungu naye anayo hilo, analiona sasa, huyu nikimpa pesa huyu, hakika hapa ataua watu.
Okay.
Huyu atapiga risasi watu, akimkosea kidogo atampiga risasi.
Yeah.
Na hata serikali wakati mwingine kumiliki bastola, kila mtu anaweza kamiliki. Na ndio maana namkagua mtu, anampima akili, ufahamu, anaangalia huyu akipata na hasira kiasi gani, wanamwangalia kisha ndio anampa bastola.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu haitoi hivi hivi. Na ndivyo hata kipimo cha Mungu, anasema huyu nikimpatia huyu sasa hivi, Huyu nikimuinua huyu, Watavunjika watu mamilioni, watarudi kwa shetani kupitia yeye.
Okay.
Lakini sasa hivi nikimpatia huyu, watu watainuliwa. Watu watafarijika na Kristo atainuliwa. Huyu atakuwa sababu ya watu wamtukuze Mungu. Kwa hata mimi nilipo hapa mpaka nafanikiwa sio kwa bahati mbaya.
Okay.
Na hata kama nilipokuwa napitia changamoto zote haikuwa bahati mbaya.
Yeah.
Lilikuwepo kusudi la Mungu. Pengine kumnyang'anya mali zote za mzee zile lilikuwepo kusudi la Mungu ili aibue chombo chake.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Pengine baba angekuwa tajiri mimi nisingeimba pengine. Pengine nisingekuwa hai.
Okay.
Pengine kwa nimekufa.
Yeah.
Pengine ningekufa na ukimwi. Ningejidai kwa mali hizo nazo baba. Unaona? Kwa pengine hapa ndugu yangu ungekuwa unaendesha mahama hapa sasa hivi ungekuwa labda na mademu hata 60 hii Mwanza.
Ah, lakini mi ama ije, lakini siwezi kuwa nao na
Unaona? Mimi sijui, lakini pengine ungekuwa na mihama na mijengo na mijumba kama hiyo yote mikubwa, pengine usingekuwa hai.
pengine.
Lakini Mungu amekuzuilia kwanza, anakupatia kwa wakati wako. Amekuanzisha kwanza hapa media hii, endelea nayo mwanangu taratibu.
Amen.
Atakufungulia maarifa mengine taratibu. Utasogea, atakupa maarifa, utafungua kibanda, utafungua duka, utafungua media, watatokea hivi. Utashangaa mfadhili anatokea, Mungu anamleta. Muinue kijana mvumilivu, kavumilia sana. Unashangaa mtu analeta hapo, bwana tuwekeze tuwe na brand kubwa kama Wasafi Media.
Amen.
Unashangaa unafungua hapo Mwanza, watu wanajua yeye. Sasa hivi inaitwa nini si nini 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 si nini? Sijui mata nini mikasa.
Davistar Mata.
Unashangaa wewe na D D T D M nini TV television.
Ije kesho.
Ndio uaminifu, pokea.
Yeah. Amen.
Kwa Mungu ana makusudi kukuacha upitie hapa ili uvumilie, uzijue changamoto ili baadaye uheshimu watu.
Napokea. Napokea. Ni kweli.
Unaona, ukiona mtu amefanikiwa na wazao watu, huyo mtu hajapita.
Kweli.
Hajampitisha Mungu.
Hajaandaliwa.
Hajaandaliwa. Uliyejua machungu hautawaacha watu.
Ni kweli.
Hautaacha watu kuwasaidia, utawasaidia tu.
Amen. Ni kweli.
Hautajigamba. Hautakuwa na kiburi kwa sababu unajua Mungu alikokupitisha. Umejifunza vitu vingi.
Okay. Sawa.
Kwa naamini wavumilie tu. Bado Mungu anatazama na Bwana atatenda.
Amen.
Haijalishi amekaa kwa muda gani.
Okay.
Naam.
Sawa.